Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mambo yote haya ambayo yanafanyika ni kwa sababu tuko chini ya mentorship yake na leadership yake. Kwa hiyo sote tuna wajibu mkubwa sana wa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa zawadi kubwa ya pikipiki hizi ambazo jumla zipo 24, na katika ninyi mnaopewa mmegawika katika kundi la 11 kwa 13 kwa maana ya wanaume na wanawake. Na katika ninyi mpo pia watu au mpo pia maafisa wenye leseni na wapo pia maafisa ambao hamna leseni. Lakini mnafahamu kwa dhati kwamba chombo hiki cha moto lazima kwanza unapokiendesha uwe na leseni. Lakini mimi mkuu wa mkoa nikitaka kujiendesha kwenye gari sheria inakataa. Lakini wewe ukiamua kujiendesha kwenye pikipiki sheria inakuruhusu. Lakini ukiletewa gari sheria inakataa. Sasa nafikiri ni muda mwafaka wa kuangalia pengine huko baadaye nini hasa ambacho tunatakiwa kuja kukifanya ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nimemuuliza Dr. Mshote pamoja na Kaimu Rasi kwamba je, kwa Dar es Salaam tunapozungumzia mifugo na kilimo kipo? Sasa jambo kubwa ni kwamba ukilitazama kwa haraka unaweza kadhani mifugo na kilimo kwa Dar es Salaam hatuna. Lakini ukweli usiopingika kwamba mboga mboga, matunda matunda mengi ukitaka kuangalia nyingi zinatoka katika mkoa wa Dar es Salaam na zinatoka pia katika mkoa wa Pwani kwa maana ya maeneo ya Mkuranga na baadhi ya maeneo ya Kisarawe. Mboga hizo nyingi pia zinakuja kwenye upande wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ukiangalia kwa asilimia zaidi ya 80 kuku wanaoliwa Dar es Salaam au nyama aina au nyama za ndege zinazoliwa mkoa wa Dar es Salaam nyingi ni zile zinazofugwa hapa hapa mkoani na chache sana ni zile zinazofugwa mahali pengine. Na ukiangalia standard kubwa sana ya walaji wa kimataifa, kwa maana katika mahoteli makubwa mara nyingi sana tunapenda kula kuku wale wa kisasa ambao ndio hata wakifika wale wenzetu wa nje ndio kuku ambao kabisa wanapenda kula. Lakini hawa kuku wengine wa kienyeji ambao ninyi kwa Kiingereza sijui huwa mnawaiteje, huwa mnawaiteje Dr. Mshote? Nini? Local. Ni local chicken, lakini kiukweli sina hakika kama ni Kiingereza sahihi, lakini sisi huwa tunaita marathon chicken, kwa maana ni wale ndege au kuku ambao wana ujuzi mkubwa sana hata wa kukimbia pengine kuliko hata kuku wengine. Tunajaribisha kidogo kuondoka kwenye neno local kwa sababu kiuhalisia ndio kuku wenyewe yani kabisa ambao wanapaswa pengine kutukuzwa na kushukuriwa zaidi. Kwa hiyo pikipiki hizi naombeni yafuatayo mkayafanye. Jambo la kwanza, mkaendelee kuformalize sekta ya ufugaji na hasa kwenye upande wa kuku, bata na ile mifugo ambayo tunaifanya kwa zero grazing, mifugo ambayo tunaifanyia ndani au mifugo ambayo inahitaji eneo dogo katika malisho yake. Ng'ombe na kuku, ukitaka kuangalia kwa haraka haraka, kuku ana faida kubwa na za haraka kuliko hata ng'ombe. Mimi sio afisa mifugo, lakini nina practice. Nilishawahi kukuwa na ng'ombe wa kisasa wazuri, lakini niliwahi pia kuwa na kuku wazuri. Kuku alinilipa haraka zaidi kuliko ng'ombe. Ng'ombe mmoja akifa unakuwa umepoteza zaidi ya shilingi milioni 2.5 mpaka milioni 3. Wakati kuku mmoja akifa unakuwa umepoteza shilingi 10,000 mpaka shilingi 15,000. Ng'ombe 10 wakifa unakuwa umepoteza chini ya milioni 20. Lakini kuku 10 wakifa unakuwa umepoteza kama shilingi 100,000. Lakini kuku anatotoa haraka zaidi kuliko ng'ombe. Wakati kuku anataga mayai mengi zaidi pia kuliko ng'ombe. Na kuku ndiye anayeliwa zaidi pengine kuliko hata ng'ombe. Lakini ni kwamba watu hatufikiri haya mambo yote. Kwa hiyo tukawaelekeze watu wetu kuhusu muhimu wa kufuga kuku, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuimprove well-being ya Watanzania wetu katika mnyororo wa thamani wa maisha yetu sisi wanadamu. Ukimwendea kwenye ng'ombe, Dar es Salaam inapoteza hadhi ya kuwa sehemu ya kufugia ng'ombe, kwa sababu sehemu kubwa ni makazi ya watu na sehemu kubwa nyumba zimebanana na mifugo ina harufu zake. Lakini kuku angalau bado ni mnyama au ni ndege ambaye bado ni rahisi zaidi kumfuga. Lakini gharama za kumfuga ng'ombe na gharama za kumfuga kuku, kumfuga kuku ni rahisi zaidi kuliko gharama za kumfuga ng'ombe. Leo mtu anayechunga ng'ombe akikwambia mimi nataka kuondoka kurudi kijijini, Utachanganyikiwa zaidi kuliko mtu anayelisha kuku kusema anaondoka kwenda kijijini. Kwa hiyo tukawaambie watu wetu wafuge kuku ambao kwa siku moja kwa hapa Dar es Salaam nina uhakika zaidi ya kuku zaidi ya 500,000 kuku wanaweza kawa wanaliwa hapa Dar es Salaam. Sasa kama ni kuku zaidi ya 500,000 ukiwapeleka kwa mwezi, maana yake 500,000 mara 30 unapata kuku wengi. 500,000 mara 30 ukiwagawa kikaya, maana yake unapata angalau wastani wa angalau kila kaya kuwa na kuku kadhaa. Na mwisho wa siku kuku ufugaji wake hauhitaji malalamiko makubwa. Ndege ufugaji wake hauhitaji malalamiko makubwa. Leo kuna watu wamekuja wanahitaji mabata, wanahitaji kuku, wanahitaji vitu mbalimbali, mabata bukini na vitu vingine vya namna hiyo. Mkawahamasishe watu waweze kufanya vitu ambavyo ni realistic na vinafanyika. Mkianza kuwapa mambo ya ma knowledge makubwa ambayo ni utopian, mtu akifikiria anaona hawezi kuyafanya. Bwana, mradi wako banda hili linatumia milioni 2 kujenga banda tu, maana yake unamtoa kabisa kwenye mudi ya ufugaji. Wewe mwambie unaweza kuanza hata na ufugaji kabla ya banda, au unaweza kuanza na banda dogo kabisa ili kumpa motivation aanze kufuga. Akifuga kuku akitaga akawa na mayai yake na kila kitu, kesho hautamsumbua tena. Maana yake mwisho wa siku Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka kuona maisha ya Watanzania kwenye mnyororo wa chini yanakuwa improved, angalau kuweza kujimudu katika maisha yao. Leo kuna watu wa TASAF, naombeni tena mshirikiane nao, kwa sababu lengo la TASAF pia ni kuhakikisha kwamba maisha hawa watu wa chini yanajiboost pia yenyewe. Sasa kwenye huu mnyororo wa TASAF mkaja na nyinyi pia maafisa wa mifugo ambao mpo kwenye huo mnyororo, manake mnaweza mkawasaidia kwa boost hao wanaopata chochote kutoka serikalini kwa kupitia mfuko wa TASAF, ili angalau maisha yao yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Lakini pia mikopo ile midogo midogo ya halmashauri ikirejea na yenyewe, muunganike pia kwenye huo mnyororo wa thamani, na ndio maana mpo hapa kuwawakilisha wakurugenzi. Kwa baada ya kusema haya sasa, niseme nichukue nafasi hii sasa kukabidhi pikipiki kwenu ninyi nyote na niwatakieni kila laheri. Wapo baadhi ya wenzenu ambao waliwahi kupata pikipiki na kwa sababu ya matumizi ambayo hayakuwa mazuri, wengine walipoteza maisha kwa kupata ajali na wengine walipoteza maisha kwa kunyang'anywa pikipiki na wale wachache ambao hawana nia njema. Muda ambao sio muda sahihi wa kuendesha pikipiki yako, paki pikipiki yako. Unapenda mambo ya pombe, achana mambo ya pikipiki, kwa sababu bodi la mwendesha pikipiki ni mwili wake mwenyewe, lakini bodi la mwendesha gari ni gari lenyewe. Wewe bodi la mwendesha pikipiki ni wewe mwenyewe ndio bodi lake. Kwa hiyo ukidondoka usifikiri unadondoka pikipiki, unadondoka wewe kwanza, alafu pikipiki itafuata.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo imeweza kupitia mapato yake ya ndani kununua vitendea kazi hivi muhimu ambavyo vinakwenda kuongeza chachu katika utoaji wa huduma kwa maafisa ugani wetu ambao wanahudumia na kutoa huduma kwa wananchi. Vitendea kazi hivi ni sehemu mojawapo ya vitendea kazi vingine ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi kwa watumishi wetu, na inaendelea kufanya hivyo kwa kadri ya fursa zinazopatikana na fedha zinazopatikana, lakini kwa kuanzia kwa kipindi hiki wametoa vitendea kazi hivi ambavyo ni pikipiki. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utumie nafasi hii adhimu kwa ajili ya kuwakabidhi wawakilishi wa wakurugenzi walioko hapa, makaimu wakurugenzi, ili waweze kupokea vitendea kazi hivi vikaweze kuhudumia wa maafisa ugani katika maeneo yetu ya mkoa wa Dar es Salaam.
Na jumla ya pikipiki 24 ambazo zimetolewa na Wizara ya Mifugo. Nia hasa ni kwa ajili ya kuboresha swala la ugani katika sekta ya mifugo.
Kwa majina naitwa Charles Paul Awiso, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza au kukuza sekta ya uvuvi ya mifugo, ambapo leo tumekabidhiwa pikipiki 4 kwa ajili ya maafisa ugani wa mifugo. Pikipiki hizi zimekabidhiwa katika kata zile ambazo zina changamoto ni kubwa kama kata ya Mabwepande, kata Mbezi na maeneo mengine ambayo yana changamoto. Zitasaidia sana katika kuwafikia wakulima. Kama mlivyosikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema tukahamasisha sana kilimo ufugaji wa kuku. Kwa hiyo maafisa ugani watapata fursa ya kuweza kuwatembelea wale wafugaji kwa urahisi zaidi, kwa sababu mwanzoni hizi pikipiki hazikuwepo, zilikuwa kwenye kata chache, lakini kwa sasa hivi ina maana zitarahisisha ule usafiri na kuwafikia wale wafugaji. Na wafugaji sio wa kuku tu, sisi tuna ufugaji paka wa Wa mifugo mingine kama ng'ombe, ambapo kuna utaratibu sasa hivi wa kuhimilisha kupandisha mbegu. Kwa hiyo maafisa ugani hawa watapata fursa ya kuweza kuwatembelea hao wafugaji ambao wanafuga mifugo hiyo na kuweza kuwapandisha mifugo yao ambayo ili kupata zao ambalo zao kubwa na linaloeleweka.